Hello, hello. Sasa siku ya leo nimekuja site kabisa, nimekuja kukutana na Kiluke Pavements Company. Kama ambavyo mnamwona ni kijana aliiona fursa ya kutumia zile paving molds. Na hapa ni site ambayo inaendelea. Yeye atatuelezea kama kijana hii fursa alionaje, anafanyaje, kwa sababu tukienda kule ameajiri mpaka vijana wenzake. Kiluke, karibu sana.
Asante kwanza, nashukuru sana kwa sababu ulichotea hivyo hizi vibao hizi molds ambazo nimezifanyia kazi hapa niliona kutoka kwenu mkeka mbao ya, na vile vile tukagundua kuwa paving hizi za kisasa huwa zinaokoa gharama, zinaokoa gharama na zimekuwa nzuri kwa wateja wetu, kwa sababu hii ni tunamwachia mteja aweze kununua materials kama mchanga, simenti ya vitu kama hivyo.
Ehe. Oh, hongera sana. Ehe. Oh, sawa sawa. Mhm. Mhm.
Sisi tukifika kama Kiluke Pavement huwa tunaanza na hatua ya leveling, tunamaliza level, tunaingiza compactor kushindilia eneo, tunaweka eneo level na tunaanza kupiga hivi vibao aina ya paving ya kisasa kama mwenyewe ndugu mtazamaji unavyoweza kujionea, kazi ikiwa inaendelea kama hivi, vijana wapo kazini kama hivi mnavyoona.
Mhm. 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 Sawa sawa. Ehe. Ehe. Hapo ndo patamu sasa, kama ambavyo mnaona Kiluke ameajiri tena vijana wenzake, kazi inaendelea na wanatumia molds zile ambazo tumekuwa tukizitangaza kwamba ni fursa kwa vijana mnaotafuta ajira.
Yeah. Yeah.
Sasa Kiluke, una muda gani unafanya hii kazi?
Yeah.
Hebu tuambie, una miaka mingapi?
Ah, nina experience kubwa, nina mwaka wa tatu sasa.
Mwaka wa tatu uliona fursa ukaikamata na unaichangamkia.
Nina mwaka wa tatu na inaichangamkia, na vile vile wateja wetu wanapenda sana kwa sababu ni paving ambazo zinaokoa gharama.
Mhm.
Na licha hata kuokoa gharama, hata baadhi ya maua kama haya huwezi kuyapata katika paving ya kufyatua.
Mhm. Mhm. Ah, sawa sawa.
Hizi za kupanga ambazo wote wanazijua hizi peva za kupanga, maua kama haya kwa kawaida huwezi kuyapata.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni fursa mojawapo pia na imekuwa ni nzuri kwa wateja wetu.
Mhm.
Na tangu tumeanza hii kazi hatujapokea malalamiko yote ya kuleta changamoto yoyote.
Eh?
Yeah.
Sasa Kiluke, mimi nina swali.
Kama hivyo sema.
Tumetoka kule kote, sasa kwenye hizi nafasi mtu atakuwa anajiuliza kwani hizi nafasi mnafanya fanyaje?
Yeah.
Mimi mwenyewe najiuliza.
Aha.
Ehe.
Swali zuri, swali zuri.
Ehe.
Licha ya hivyo kuwa hizi nafasi ambazo tunaziacha hapa, ndio maana kwanza nikatangulia kusema paving za kisasa.
Ah.
Sikuweza kumalizia. Cha kwanza hizi hazioteshi nyasi.
Ehe.
Kwa nini hazioteshi nyasi?
Ehe.
Kwa sababu kwenye huu uwazi ambao unabaki huu huwa tunaziba kwa rojo ya simenti ikiwa ndogo fupi ambayo inaweza ikaishia hapa.
Mm. Mm. Mm.
Hailingani na peva, inaishia chini.
Mm.
Hiyo rojo ya simenti ndio inaweza kuzuia uotaji wa nyasi na vile vile kuimarisha zile joints kuweza kuzibana
Bao. Ehe.
zisiweze kucheza, kwa sababu asilimia kubwa ya paving za kisasa hizi za kawaida za kupanga hizi peva huwa tukishaweka nylon, tukiweka level na nini, tukizipanga huwa tunaweka mchanga, lakini kwa hizi tunaziba kwa rojo ya simenti ili kuepuka tu uotaji wa nyasi pia.
Mm. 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 Sasa Kiluke bwana, mnaweza kuona modi yenyewe ni hii hapa. Kiluke ni mteja wetu wa miaka 3.
Yeah.
Ni kijana ambaye alikamata fursa muda mrefu sana. Tanzania ni kubwa sana, tuna mikoa mingi sana.
Yeah.
Kuna kijana inawezekana una ajira huko sijui Bukoba, huko Mwanza, ikamate fursa mapema utengeneze kipato cha ziada. Lakini kikubwa na mtag ama nafanya collaboration na Kiluke, ingia kwenye page yake uone anafanya nini.
Yeah.
Maisha ni kujiongeza, au sio? Kiluke, la mwisho nawaambia nini vijana wenzangu ama vijana wenzetu?
Yeah. Kwa vijana mimi nachowaambia wasilale, kwa sababu maisha yenyewe kama hivi yanaenda kasi. Sehemu yote unapoiona fursa yoyote, labda nchi nyingine yoyote, ukajiongeza na wewe pia, unaweza ukachangamkia kazi yoyote, usichague kazi, hususan kwa sisi ambao tumebase katika kazi za ujenzi.
Mm. Mm. Mm.
Kama hivyo unaona vijana wanafanya kazi.
Waoneshe vijana, yani waoneshe Kiluke ameajiri vijana wengine, waoneshe kazi ambavyo inaendelea kirahisi sana na ni rahisi kutengeneza.
Yeah.
Ametuelezea steps mwanzo mpaka mwisho, lakini kikubwa pia follow page yake kama utataka kupata elimu zaidi.
Yeah. Yeah.
Elimu ni gharama, lazima ulipe kidogo, mlipe Kiluke akufundisha, au sio? Kwa sababu yeye amejiongeza, anaitafuta elimu.
Yeah. Yeah.
Twende. Na mtu akitaka kujifunza Kiluke, maybe kuna mtu anataka kujifunza, unafanya fanyaje? Kuna gharama za ufundishaji ama unafanya fanyaje?
Kiukweli kwa sababu mimi ni kijana na asilimia kubwa sana hii ajira nimelenga kwa vijana wenzangu.
Mm.
Kwa kiufupi huwa sichaji pesa yoyote ile.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nakukaribisha kijana mwenzangu, kama ni fundi na nini, mimi nakukaribisha.
Mm.
Huwa sichaji pesa, ila utajifunza tokana na kazi ambayo utaikuta hapo, tutakuelekeza, utafanya kazi na vivyo utakuwa na ujuzi katika ufundi wa paving za kisasa kama hizi.
Wow. Mshindo wenyewe, tutakutana tena site nyingine nikiwa na mtaalamu wangu Kiluke Pavements.
Yeah. Kiluke.
Karibuni.
Yeah, asante sana.
Sawa sawa.